Mtazamaji, na chama cha walimu wa shule za msingi KNUT tawi la Kajiado kinalalamika kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za kufadhili elimu. KNUT inasema hali hiyo inatatiza masomo kwenye shule za umma. Robert Masai na mengi zaidi.
Nyimbo na densi zilitawala katika eneo hili la Mashuru, Kajiado Mashariki. Wadau wa elimu walikongamana hapa kusherekea matokeo bora ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha nne mwaka uliopita. Na licha ya shamra shamra hizo, wadau hao wakiongozwa na chama cha KNUT wanasema kwa wiki ya pili tangu shule zilipofungua milango yake kwa muhula wa kwanza, bado fedha za kufadhili masomo hazijawasilishwa shuleni.
None of the institution has received any capitation. The school reopened last week, and as I speak right now, most of our secondary school students are at home.
Tunataka kutia mkazo na kusisitiza umuhimu wa kutoa pesa za elimu, capitation funds, pesa zinazotengwa kwa bursaries na scholarship kwa wakati unaofaa, kwa sababu kuchelewesha kutoa kwa hiyo pesa imesababisha walimu warudishe watoto manyumbani na kulete uchungu mkubwa sana kwa wazazi na itaathiri masomo ya watoto hao.
Mjadala kuhusu msimamizi wa bajeti kusitisha basari inayotolewa na serikali za kaunti ulichacha hapa, viongozi wa Kajiado wakionekana kutofautiana vikali na hatua hiyo na kusema huenda hatua hiyo ikawanyima maelfu ya wanafunzi wanaotegemea basari fursa ya kupata masomo.
If they tamper with that issue of bursary, watoto wengi we are very afraid that watabaki nyumbani. Bursaries ambazo zinapeanwa shilingi 5,000, shilingi 10,000 inasaidia watoto kukua sustain kwa mashule. Tuipambanie mambo ya bursary ibaki kwa county kama vile ilivyokuwa, watoto wetu watasoma. Failure to that, tutaumia hapo mbele.
And I want to urge KCB Foundation that because Nehemiah has performed exceptionally well and scored a distinct A and has shown desire to pursue medicine at international level, I add my voice to ask KCB, you have been a dependable partner, you have been a dependable ally, you have made this possible. We want to request you to make the next level possible. Na wale wameendelea kutenga pesa kwa sababu ya scholarships, kwa sababu ya basari, waiongeze kwa sababu kuna hitaji kubwa ya wazazi wengi ambayo hawawezi kusomesha watoto wao.
Wanafunzi ambao hawakupata alama za kujiunga na vyuo vikuu wamehimizwa kutokata tamaa na badala yake watafute nafasi kwenye vyuo vya kiufundi. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Mashuru, Kajiado Mashariki.